Tutakuja kukata silk. Umeona silk yetu ni hii hapa. Silk yetu ni hii hapa. Namna namba ambavyo tunakata silk. Kwa silk kabla hujakata ni katika mtindo huu. Hii silk inakata katika mtindo huu. Kuwa makini hapa. Kuwa makini kwanza. Utachora mstari wako huku. Sawa. Ushachora mstari wako huku, utachora hapa pia, utachora hapa pia, utachora hapa pia. Umeona? Kwa hiyo hapa utaingia inchi moja, inchi moja. Sawa. Na hapa pia inabidi uchore. Sawa. Hapa pia unapata uchore. Hapa sasa tunaweka kanyongeza kidogo kwa ajili ya kugeuzia hapa. Umeona? Sasa basi tutakuja hapa, umeona tulivyochora hapa, tutakuja kuweka rula yetu namna hii. Sawa. Shingo inchi 3. Naongeza inchi moja, inchi moja. Kwa shingo letu halisi hapa tutaongeza inchi moja hivi. Kwa shingo letu halisi itakuwa hili. Sawa. Lakini kifua na 34 hapa. Sawa. Kifua na 34 tutaongeza pia nusu kama tulivyoongeza. Tumbo na 30 hapa tutaongeza nusu pia kama hivyo. Huku chini ana 32, kwa tutaongeza pia nusu. Umeona? Kwa sasa umeona kutoka hapa na kata namna hii. Sasa hapa kwa sababu tunageuzia, tunaishia hapa. Umeona? Kwa hiyo kwenye kushepu pia hii tutaigeuza hivi. Umeona hii? Hii sasa tutaigeuza hivi. Shageuza hivi. Shageuza hivi.
Shageuza hivi, shageuza hivi, shageuza hivi, tunakuwa hivi unyama nyama kama wote. Hii inchi 3 yetu ni hii hapo ya shingo, umeona? Utashusha kidogo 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 hapo hapo, utashape sasa. Huku unazidisha tu kidogo kwa ajili ya kugeuzia. Sasa hii unaikata hivi hapa, unaihakikisha iko hivi, unazidisha kidogo tu. Kwa hapo utakata namna hii. Ukishakata namna hiyo, umeona, hapo naweka alama, hapo naweka alama, huku nanyosha. Kishanyosha hapo, takuja hapa takata hapa, hapo utaweka alama. Kwa hiyo uzi utakuja utashona hapa, utaingia ndani, utashape, unanyoka vizuri. Kwa hiyo hapa pia utapiga darts kama uliopiga hapa mbele, sawa eh? Kwa hiyo sasa kizibao chetu kinakuwa kimekamilika namna hii, kimekamilika namna hii. Kumbuka hivi tulivyovikata kinakuwa namna hii. Kumbuka hivi tulivyovikata hivi tulivyovikata hapa, tutapata vya kugeuzia na hapa tutakata vya kugeuzia. Hivi ni vya juu, umeelewa? Kwa hiyo utaenda unagundisha canvas, utatoboa mfuko, utatoboa mfuko hapa. Kuna wengine wanatoboa hapa juu, lakini mimi sitoboi. Kama unatoboa moja hapa sawa, lakini muhimu mifuko ni ya hapa miwili, umeelewa? Kwa hiyo hii ndio structure ya kizibao cha suti ambayo kinakamilisha 3 piece. Lazima pia ushepu hapa, umeona? Yes, weka alama kujua ndani na nje ni wapi, na huku naweka alama kujua ndani na nje ni wapi. Kwa hiyo mara nyingi kizibao huwa kinakuwa na silki nyuma. Kwa hiyo utaangalia wewe silki gani unatumia, kama ni silki inayofanana na kitambaa, kama ni silki tofauti, ni wewe tu, hizo ni mbwembwe zako. Utaenda pia kizibao kitaenda kushona moja kwa moja, utaenda uone namna gani nitakitengeneza very classic kizibao. Mpaka wakati mwingine, hapa ni Suitland Channel, mwalimu ni yule yule Imani Amos, nyuma ya kamera yule yule mtaalamu kabisa kuchukua picha Ichie 6. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili unakuwa wa kwanza kupata video bora kabisa ambazo huwa tunaziweka kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Karibu sana.